Yuko wapi?
Mama alikufa, alifariki, aliangukiwa na nyumba akafa.
Ilikuwaje mpaka mama akafariki?
Kaja kama mvua nyingi sana, kwa ajili ikija kama mvua nyingi nyumba mama alikuwa ametoka, nyumba ikaanguka kwa ajili kalikuwa kale katoto kadogo kalikuwa kananyonya, kwa ajili akasema mtoto wangu anaweza atakufa, alafu alienda kumchukua akafa mama.
Kwa hiyo nyumba ikamdondokea.
E, nimdondokea kafa. Kwa ajili mama akiisha kufa, nami kaanza kukua kila siku, alafu kakaa nyumbani hata na mitihani kanishinda, lakini niliisha pona, ikasema ikaamua kwenda mjini. Nilipoona kwenda mjini, nilipata msaada, watu watakuwa wakanijua, mtu tukikutana nanisaidia, akinipa 1,000, 500 nanunua nusu ya unga.
Sawa. Na nusu ya unga unaipeleka wapi sasa?
Nusu ya unga namletea baba anapika.
Kwa nini unajitolea kumsaidia baba? Kwani baba hawezi kwenda kule mjini akahemea akaleta chakula?
Baba na yeye anahemea sasa bia umekosa, unaweza kuhemea umekosa. Kwa jina na yeye akaenda kauza vibuni akapata, na yeye anahemea. Kama amekosa, mimi nimepata, ninakuja na chakula.
Sawa. Na chakula mnakulaje hapa nyumbani? Mnakula milo mingapi kwa siku? Yaani mnakula asubuhi, mchana na jioni ama?
Mchana, najua mchana tunapika nusu ya unga tu, halafu tunakula na jioni nusu ya unga tu.
Watu wanasema kwamba yani ukienda mjini kule huwa unakwenda kuna watu wanakufundisha ama baba hapa anakutuma uende mjini ukaombe. Ni kweli?
Hapana, sio baba ananituma. Wewe ukiwa una shida anaweza kukutuma, unajipeleka mwenyewe. Kwa jini unaona mimi ninavyokaa hapa, unaona na baba aliisha zeeka. Kwa ajili sasa hivi anakaa nauza vibuni. Kwa ajili na mimi pale unaniona pale mjini naenda kutafuta msaada.
Sawa. Na umesema vibuni. Vibuni ni nini?
Vibuni ni yale machupa natokamo maji.
Tangu mama amekufa ni miaka mingapi imepita?
Miaka 5.
Miaka 5.
E.
Sawa sawa. Sasa hebu tueleze kidogo kile kitendo cha baba kutaka kuuza shamba hapa nyumbani kilikuumiza na ndio maana ukataka ukaenda kumshtaki polisi?
Yaani unasikia mimi kiliniumiza sana. Kwa jua akiuza bia mimi sijapata. Sasa akiuza pota kapamaliza, sisi tutaishi wapi? Tutajenga wapi? Yaani sasa hivyo nikaamua kwenda pale polisi kusema kama baba nataka uze shamba, tukosa pa kuishi.